Rais John Pombe Magufuli amteua Diwani kuwa mkurugenzi. Je, unajua tukio hili limetokea wapi? Endelea kubaki na Kaskazini Mix, tuendelee kupa update zote zinazotokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka full update hii iko YouTube ya Kaskazini Mix. Endelea kutazama Kaskazini Mix kupitia YouTube channel yetu. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemteua na kumwapisha Diwani Othman kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa kuchukua nafasi ya Dr. Modestus Kipilimba. Taarifa ilitolewa Alhamisi Septemba 12, 2019 na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa inaeleza kuwa uteuzi wake umeanza leo. Kabla ya uteuzi huo, Diwani aliapishwa Ikulu Dar es Salaam leo. Alikuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Akizungumza baada ya kuapishwa, Rais Magufuli amemtaka kuchapa kazi kwa juhudi na maarifa na kuweka mbele maslahi ya taifa. Taarifa hiyo inaeleza kuwa Kapilimba atapangiwa kazi nyingine. Athumani aliyeteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Septemba 6, 2018, nafasi iliyoitumikia kwa mwaka mmoja na siku 6. Kabla ya kwenda TAKUKURU alikuwa katibu tawala wa mkoa RAS Kagera. Update hii imeandaliwa na Jackson Junior na imesomwa kwako na mimi Muhidini Baraka. Asante sana pia kwamba tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Kaskazini Mix. Ilikuwa karibu na sisi, usisepee.